Wajibu lightisalu inda taharati, na hapo katika kuoga kwa upande wa kina mama katika kuoga janaba wanazingatiwa ikiwa kwa wanawake wale ambao wenye kusuka, yani wana nywele nyingi wanasuka masaa yote, sheria inakuwa imewafanyia takhfifu kwa kauli yenye nguvu, imewafanyia takhfifu, yani kufumua nywele zao pindi wanapotaka kuoga janaba, yani imewafanyia takhfifu. Lakini akitwarika na hedhi au nifasi ni lazima afumue nywele zake, kama yule wanawake wenye kusuka ni lazima afumue nywele zake ili aoge. Lakini katika upande wa janaba wamefanyia takhfifu. Kwa nini wamefanya takhfifu? Yaani sheria imefanya, kwa nini imefanya hikma takhfifu? Sababu kula anaweza kasuka leo msuko wake, sio Kilimanjaro, baada ya muda twende, sio mara magharibi kaenda kusuka tena, saa tatu usiku ipo. Sasa atakuwa anasuka mara ngapi? Kila siku, na mwingine hawachoki, yaani Mungu amewajalia kila siku, kama wiki zote hizo nafululiza tena mara tatu, wengine kigulogulu, ni asubuhi, mchana, jioni, sio? Kwa anafanyaje? Itakuwa kwake ni shida, itakuwa kuna uzito, kufumua kusuka, kufumua kusuka. Kwa anaruhusiwa tu kuoga hivi hivi. Basi nafanyaje? Na kufumua nywele zake. Lakini masala ya hedhi na kuwa mtu akitwarika kwa mwezi mara moja, sio lazima afanyeje? Lazima afumue. Ila atazingatiwa, lazima maji atoteshe sana, yafike hadi kwenye mashina ya nywele huko.